Mwingine anauliza kuhusu Simba Baba Lao.
Simba baba lao saizi leo focus ilikuwa match, but kila siku kuna campaign. Kwanza ni wapongeze wakina mama, nimeona umewazidi nguvu wanaume Jumatatu. Utaona kule mbele Ahmed na vijana wetu watakuwa wanatangaza kila campaign ambayo tunafanya kuelekea kwenye ujenzi wa Mo Simba Arena kule Bunju Complex. Ningependa wadau wote endelea kupiga kura. Tunahitaji kumaliza mchakato wetu. Hivi karibuni tu bodi itapitisha, na ikipitisha takuwa proud kuona kwamba ukuta fulani imejengwa na washabiki wa Simba, jukwaa fulani imejengwa na washabiki wa Simba, hostel ya Simba Queens imejengwa na washabiki wa Simba. Hii ni ya kwenu, ndio maana inaitwa klabu yangu baba lao, Simba baba lao. Nani zaidi? Bado tunaendelea kwa sababu tunajua majibu. Nani zaidi? Simba. Any other questions, comments?
Kikubwa ni kuhusu mechi ya leo, anauliza saa ngapi utafika uwanjani?
Saa 12 na dakika 15. Nikichelewa kidogo, naomba radhi kabla, kwa sababu kuna foleni na pia nitakuwa nafika latest by saa 12 na nusu, but najitahidi kufika saa 12 na dakika 15. Saizi naingia kwenye kikao nyingine. Unajua majukumu yangu kama C.E.O sio tu kuingia uwanjani, napambana na usajili, nakamilisha contract za walimu. Kuna wadau wengi ambao wanakuja, kuna pre-season, kuna mambo mengi, hata Simba Day kuna mkataba wa mdhamini, kuna vitu vingi vya kukamilisha. Ndio maana leo bado napambana mpaka nifike uwanjani. Kama hamna swali,
Swali la mwisho, kuna mtu hapa anauliza leo kutakuwa kuna msanii gani uwanjani, wanataka wajue hilo tu basi.
leo ni show ya wanasimba. Tumesema lazima tuwape heshima wanasimba ili tusikilize nani anapiga mziki gani, nani anapenda wimbo gani. Hii ni siku ya wanasimba. Tuliona kwamba tuwape heshima washabiki wetu, iwe siku yao pekee. Ile show ya wasanii tusubiri mpaka Simba Day. Leo ni siku maalum kwa wanasimba. Ningependa kusikiliza speaker za kila mtu humo ndani, hata kwenye simu kama wana wimbo, tunasikilizana, tunacheza pamoja. Tukutane kwa Mkapa leo, mechi ni saa 1, nitafika saa